Yes, bara mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno andika subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wale ambao tukaendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno andika subscribe. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu utakuwa kwanza kupata mfululizo wa habari hizi. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya msanii wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Aslay Isiaka kufunguka mazito baada ya trending story ambayo inaenea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Mkubwa Fella kumuomba Diamondplatnumz amsaini Aslay mwezi wa kwanza. Na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz siku ya juzi kusikika akizungumza kauli ambayo kiukweli ilishangaza watu wengi sana, huku akiwa anamwambia msanii wake mpya anayejulikana kwa jina la D Voice baada ya kuonesha kuchoka akiwa amelala. Huenda ikawa labda alikuwa amefanya kazi nyingi sana ambazo zilipelekea kumchosha bwana mkubwa huyo, lakini maneno ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz ndio hayo ambayo yamewaibua mashabiki sehemu mbalimbali kuzungumza maneno mengi kudai kwamba huenda bwana mkubwa Diamondplatnumz alizishwi na bwana mkubwa D Voice, na hii ni kutokana na hicho ambacho kimeonekana siku ya juzi. Kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz ni labda ni nukuu tu kwa faida yako mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Alisema kwamba kiukweli msanii nimemsaini kwa muda wa mwezi mmoja tu hivi sasa, lakini mambo ambayo anayafanya kiukweli sijapendezwa nayo, kwa sababu kazi ambazo anafanya zimekuwa ni kazi fulani hivi za kawaida sana, na mbadala wake amekuwa akilala. Hivi kweli anaweza akanirudishia pesa yangu ambayo nimeiweka? Bana, ifahamike kwamba katika wasanii ambao wametambulishwa kwa pesa nyingi sana pale WCB ni bwana mkubwa D Voice. Hakuna msanii yeyote yule ambaye anakuta pesa ambayo alitambulishwa bwana mkubwa D Voice pale Wasafi, na ndio hicho ambacho bwana mkubwa Diamondplatnumz anakizungumza kwa hisia, kwa sababu ameinvest pesa nyingi sana kwa bwana mkubwa D Voice, lakini tunaona kwamba pesa hiyo huenda ikawa isirudi, kwa sababu tunaona tangia aingie Wasafi kiukweli amekuwa ni mtu ambaye kazi ambazo anafanya zimekuwa ni za kawaida sana. Ifahamike kwamba tangia ameingia WCB bwana mkubwa D Voice ameachia album moja inayojulikana kwa jina la wanaita Kid of Africa, na hiyo album ni album fulani hivi ambaye imetoka katika mazingira ya ngoma 10, ambazo hizo ngoma 10 ambazo ametoa bwana mkubwa D Voice, ifahamike kwamba ni ngoma tatu tu ambazo zimeingia kwenye trending, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz kumshirikisha, na ngoma ya pili ambayo alimshirikisha mwanadada Zuchu, na ngoma ya tatu ni ile ambayo amemshirikisha ndugu yetu Lavalava. Hizo ni ngoma ambazo for sure ndo zimetrend kuliko ngoma zote, na hii ni kutokana na kubebwa na upepo wa wasanii hao wakubwa. Kwa hiyo kitendo hicho huenda ikawa kama vile kimemchukiza bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu pesa ambayo ameinvest kwa bwana mkubwa D Voice huenda isirudi. Kwa hiyo kiukweli bwana mkubwa Diamondplatnumz huenda ikawa anatamani kupata msanii mwingine ambaye anaweza akawa replacement ya bwana mkubwa D Voice, na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Mkubwa Fella alizungumza kudai ya kwamba anatamani Aslay Isiaka awe mmoja wa wasanii ambao watatambulishwa hapo Wasafi mwezi wa kwanza. Lakini kauli ya kushangaza baada ya bwana mkubwa Aslay Isiaka kumfikia taarifa hizi, kitu ambacho alizungumza kwenye moja interview ambayo ameifanya na moja ya media hapa nchini kwetu Tanzania, sitaweza kuizungumza hapa. Alizungumza kauli ambayo for sure imekuwa tata sana na watu wengi wamekuwa wakishangazwa na kauli hii, kwa sababu WCB ni moja ya record label ambayo watu wengi sana wanatamani kufanya nao kazi, lakini ndugu yetu Aslay Isiaka amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao kama vile ameiclash hivi kwa kauli ambayo amezungumza kiukweli hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba bwana mkubwa Aslay Isiaka anaweza kuzungumza kauli kama hii ambayo nakusogezea hapo si punde, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, uisikie kwamba kitu ambacho amezungumza kiukweli watu wengi kama vile kimewagusa hivi kutokana na hicho ambacho amezungumza. Na ifahamike kwamba ni muda mrefu sasa bwana mkubwa Diamondplatnumz na ndugu yetu Aslay Isiaka amekuwa katika mgogoro, na hii ni kutokana na mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Aslay Isiaka anajulikana kwa jina la Tess Chocolate kujihusisha kimahusiano na bwana mkubwa Diamondplatnumz kipindi cha nyuma, na ndicho hicho ambacho kilipelekea au kusababisha bwana mkubwa Aslay Isiaka kutengeneza chuki na ndugu yetu Diamondplatnumz. Lakini la pili ilikuwa ni swala la bwana mkubwa Malomboso Mbosso Khan. Bwana mkubwa Diamondplatnumz aliona selection ya Mbosso Khan kuwa pale Wasafi ilikuwa ni kubwa zaidi ya kwamba Mbosso Khan katika lile kundi la Moto Band ndio alikuwa msanii ambaye anafanya poa sana kuliko wasanii wote na kumcrush bwana mkubwa Aslay Isiaka. Kwa hiyo mabifu hayo Ndio amepelekea kusababisha bwana mkubwa Aslay Isihaka kutengeneza mazingira ya kumchukia sana ndugu yetu Diamondplatnumz, kuonekana kwamba kama vile ana upendeleo. Na la pili ni lile ambalo nakwambia, kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake wa zamani bwana mkubwa Aslay Isihaka anajulikana kwa jina la Tessy Chocolate, mzazi mwenzie. Kwa hiyo mambo hayo yamepelekea kusababisha bwana mkubwa Aslay Isihaka kutengeneza mazingira ya chuki kwa ndugu yetu Diamondplatnumz. Kwa hiyo kauli ambayo amezungumza kiukweli imekuwa ni kauli tata kidogo. Labda nikusogezee kwa faida yako mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kitu ambacho amezungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka. Huenda ukawa umekisikia, lakini tuko hapa sisi Bio Media kukuhabarisha zaidi ili uendelee kufahamu hichi ambacho amekizungumza ndicho hicho ambacho kinapelekea kusababisha kutengeneza trending sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kitu ambacho amezungumza ni kwamba mimi nipo tayari kusainiwa kwenye record label yoyote ile, na hata kama sio Wasafi niko tayari kusainiwa kwenye record label nyingine yoyote ile. Kwa hiyo kauli hiyo huenda ikawa kama vile chukizo kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu Mkubwa Fella kitu ambacho alizungumza kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz ni kwamba kama vile amemuombea nafasi ndugu yetu Aslay Isihaka, lakini nafasi hiyo imeonekana kama vile Aslay Isihaka kama vile bwana mkubwa Mkubwa Fella amejipendekeza hivi kwa ndugu yetu Aslay Isihaka. Kama ingekuwa mtu mwingine wa kupenda kwenda Wasafi ingekuwa rahisi sana bwana mkubwa Aslay Isihaka kuikubali hiyo deal na kufanya kazi na bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini alipojua kuulizwa issue ya kwenda Wasafi, kitu ambacho amejibu ni kwamba yuko tayari kwenda kwa record label yoyote ile isipokuwa Wasafi. Ni kitu ambacho for sure kimewashtusha watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Mkubwa Fella na ndugu yetu Aslay Isihaka, tusingemfahamu ndugu yetu Aslay Isihaka bila Mkubwa Fella, kwa sababu Mkubwa Fella ndio alikuwa kama baba yao mlezi wale Yamoto Band kwa kila kitu. Mpaka pale alipo separate ndipo hapo ambapo kila mtu alikuwa anajitegemea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kauli hiyo kiukweli imezua utata mkubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wamezungumza mambo mengi sana juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka inaweza kuleta tija kwa bwana mkubwa Mkubwa Fella kuzungumza na bwana mkubwa Diamondplatnumz kumsaini hapo Wasafi? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Nashukuru kwa kutupa time yako. Vile vile fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali ambayo ita trend, maana hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.